Kwanza tulisikitishwa na kifo cha marehemu Cyrus Jirongo. Cyrus tumekuwa naye, amekuwa ndugu yetu. Personally, I have two political fathers, Musikari Nazi Kombo and Cyrus Shakalaka Jirongo. Hao wamenilea kisiasa mpaka pahali nimefika. So ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Sisi tumekuwa huko Uganda tukisikia hiyo taarifa, but we were pained. Kwanza ni kutoa rambirambi kwa familia, na Cyrus alikuwa wa familia kubwa kubwa sana. Tukiangalia kwa all the four wives wake hakuna Mluya. Sasa familia ya Cyrus ni Kenya. Tunasema pole sana. Na tuko hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda sawasawa mpaka tumalize safari ya Cyrus. Cyrus stood for truth. Nakumbuka wakati Jacob Juma aliuawa, it's only Cyrus who came out strongly kama Mluya kwa niaba ya Waluya akasema Jacob Juma ameuawa kinyama. Hii mambo yote ya Cyrus, it does not add up. And we wonder why most of our people are quiet. Sijui ni kwa nini. Hii story yote haiingiani. Cyrus tumekuwa na yeye, hata tukikunywa uji yetu tumekuwa na Cyrus, tunamjua. Cyrus could not have left Nairobi here usiku kwenda Naivasha, hakuna, haiwezekani. So much as hiyo postmortem imetoka nini, hiyo mambo yote imefanyika, sisi bado iko maswali, maswali, maswali tunataka tujibiwe kuhusu maisha ya Cyrus Jirongo. And other leaders have been speaking. Kama hiyo bus inaitwa nini hiyo bus? Climax ilikuwa imebeba Waluya. Mimi nimengoja mpaka leo Mluya yeyote mwenye alikuwa kwa bus akuja atuambie. One, just one. Tunaambiwa watchman, attendant wa pump na wale watu, basi ikifanyika ajali leo, si watu watatoka mbio hapo ndani ya basi wakitetemeka, wakisema karibu tukufe. Tunataka tuone hao Waluya ni kina nani walikuwa kwa hiyo basi. So much as hiyo mambo mingi inasemekana, we still want answers on the life, on the death of Cyrus Jirongo. Kwa niaba ya jamii ya Waluya, we are not satisfied and we've been losing very serious people in this community. Very serious. How, tell me, hii Waluya wako hapa wote wengi wanadanganyana hapa, hakuna mtu wa roho kama Cyrus. Hakuna. Hao watu wanadanganya hapa wote walikuwa wanakula pesa ya Jirongo. Hakuna Mluya ambaye atalea Waluya vile Cyrus amelea. So we can't lose such a leader, alafu wanatupeleka tu in circles, in circles, in circles. Wako wapi abiria wa hiyo bus ya Climax? Alafu niliona huyo driver akiongea very casual way, iliniuma sana. Ati you know I had 65 people to save, which means what are you talking? Alikuwa anatuambia nini huyo mtu? Sasa sisi kama Waluya hatujaridhika, hatujaridhika na kifo ya Cyrus Jirongo, na hatutanyamaza. Tunataka Cyrus watuambie kuliendaje. Cyrus alitokaje Oasis akaenda Naivasha? Tunataka tujue CCTV ya Oasis, Cyrus alitoka Oasis na nani? Kwa hii Nairobi yote iko installed cameras, Nairobi mzima. Tucho hiyo gari ilitoka hapo ikaenda wapi, ikaenda wapi, ikaenda wapi? Those are things we want to know. Yeah. So sisi tuko hapa kulia. You know, in a community ya Waluya unalia without a style.
Yes.
Tuko hapa kulia kwa style yoyote, tunataka majibu kwa Cyrus Jirongo.
Thank you very much for this opportunity. I've also come here to send my condolence to the family on behalf of my family, on behalf of the people of Saboti, and on behalf of the people of Western Mulembe Nation has lost a great leader. And just like my brother Wamboka, I'm the first person to raise this issue when I heard the driver trying to narrate the circumstances that led to the accident. And I quickly raised issues. Number one, how will somebody drive into Gigiri find himself Naivasha? If he was so lost, how did he now manage navigate through all the way from Limuru to Naivasha peacefully if this guy was not in his rightful mind? Just to realize that he has lost and get a turn. Number two, Normally when there is an accident, people get out, there is a scene for some time, people take photos. How come is only photos and narrative from only one driver? What happens to the 65 passengers? Number three, if this bus was traveling from Nairobi, and we know the time buses leave Nairobi to Western Busia is always from 10 a.m. around there about. How come it is arriving in Naivasha at 3 a.m.? If you look at the bus and how the damages on the bus, it is not commensurate with the level of accident and the impact on that Mercedes-Benz. These are questions that need to be answered by the government. Let us not sugarcoat it. Let us not just say there is a report autopsy that has come out and we call it a day. You are not going to lose leaders in this country and we bury them and we call it a day. Cyrus must be the last person to die without explanation, in mystery, in unclear circumstances. We bury and we move on. This one, the price of Cyrus' blood must be paid. And we'll not just leave, we'll not just bury and keep quiet. We'll bury and continue investigation. And somebody should surely come up and respond to the cause of the death. It is not normal death, it's not normal accident. We are still asking questions, and the questions abound. From all Kenyans asking questions. Where is the investigative agencies? Where are they? Why are we having contradictory statements from the witness, eyewitness? Why can't we have a press conference by the DCI? Why can't they come out clean? Why do just take the life of such an icon of politics in this country? He has built, even the current president has passed through his hands. Why is he quiet?